Bili, umeshajiuliza ile takataka yako ni wapi imeenda? Bili, nimeiondoa ile takataka huku nyumbani, yaani nimefanikiwa kuitoa huku nyumbani. Ilikuwa inang'ang'ania eh? Wakati kazi yake anayoifanya huku ndani hakuna. Yaani kiguna njia na yawezekana na wanaume wengine wengi, wanawake wa namna ile. Mwanangu, usichukue tena, utakuja kufa na magonjwa. Unaona tu tupendo, unatuona tupendo, yaani tumeng'ang'ania hapa, hakuna mahali pa kwenda, kwa sababu anajua hana soko huko barabarani. Umesikia Bili? Ninapokuambia uoe mtu wa kufanana na wewe, ndo aina hiyo. Umesikia? Eh, hawa wengine hawa wenye mashepu yao na masura yao, nakwambia kila siku ni wasumbufu Bili, achana nao. Hao sio hazi yako na sio watu ambao unawataka hapa nyumbani.
He, mama, Hadija umemwondoa, mke wangu umemwondoa. Sasa mbona hajaniaga mimi wakati mimi ndo mume wake? Anaondokaje hapa bila kuniaga mimi? Eh? Huyu Hadija ana akili nzuri kweli? Huko kweli alikupata jeuri, hii jeuri yake ni kubwa sana. Kwa sababu angetakiwa aniambia anaondoka. Nimekuta amekusanya kila kitu kule ndani. Mi nimefurahi tu kuweza kuondoka mamangu, kwa sababu alikuwa ananitia nuksi. Yaani hata mambo yangu huko nje hayaendi vizuri. Nikienda kwenye udalali hakuna kitu ambacho ninachokipata. Hey, mama, sasa hivi mimi niachie nafasi niweze kutafuta mwanamke ambaye anaweza pia kunitunza mimi. Unakumbuka yule mwanamke mwenye kimbwa? Yule alikuwa mwanamke wangu, lakini mama ulivyomkimbiza
Yule mwenye kimbwa ambaye anaweza tu kushika kimbwa, hata mwiko wa ugali hawezi kushika eh? Yule anaweza akafanya kazi hapa nyumbani. Wewe unamwona kabisa anaweza akafanya kazi hapa nyumbani eh? Bilia watu nimeshasema sio wataki hapa nyumbani, mimi mama yako eh? Mimi ndo mama wa familia na mimi ndo ambaye ninayefanya kazi hapa nyumbani. Kwa hiyo kama unaenda kunitafutia mke, nitafutie mke ambaye atakuwa ni jemedari huku nyumbani, ambaye anaweza kujisimamia akafanya kazi ninazompatia kwa wakati kabisa eh? Amke saa 11 kamili awe ameshatoka hapo kitandani na anafanya kazi huko, na aheshimu kama mimi ni mama mkwe, yaani mimi ni bosi wake na ni mama mkwe. So unaniletea watu wa ajabu ajabu wanaolala hadi nje. Wewe ushai kuona mwanamke analala nje? Sisi enzi zetu ukilala nje ukikamatwa na huyo mwanaume unachomelewa na umambo. Unajua umambo wewe?
Mama, umambo sasa, umambo wa nini sasa hivi? Ile silikuwa inachomelewa watu ambao ni wazinzi. Sasa hivi mama, hayo mambo ni ya zamani eh. Yule alikuwa Hadija alikuwa ameshachoka na hii nyumba, na wewe ulikuwa unampigia sana kelele. Mimi sishangai Mwache aende na shughuli zake Hadija, mimi nimekubali mama. Na kwenye kuoa tena unanipangia, yaani nioe mtu ambaye mama, si unanijua mimi eh? Kwa nini unataka mimi niwe natoka toka nje ya ndoa yangu mama yangu eh?
Bili, nadhani haunielewi. Wacha nikazungumze na yule rafiki yangu, niangalie huyo binti yake kama yuko tayari kuolewa, niweze kumleta hapa nyumbani hey, awe mke wako. Na hapa pia nataka niende kule kwa kina Hadija nikawambie kwamba binti yao hayupo hapa, ameshaondoka. Hey, hatukai na watu magumbaru magumbaru, wakamtafuta huko alikokwenda. Nadhani mama yake kwa jinsi alivyokuwa tayari ameshajua mtoto wake yuko wapi, ama ameshamuuza sehemu nyingine, kwa sababu yule mama akawii kuuza mtoto, anauza kabisa. Wamama wa design ile, yaani wamekaa kishangingi shangingi. Wale sio watu wa kuamini hata kidogo, mwanangu.
Mama, yule mtoto wa rafiki yako jamani, mama ye. Mama hana hata sehemu ya kuangalia mama eh? Yule ni msonobari, msonobari kweli kweli. Mama, unanielewa nikisema msonobari? Kidogo basi awe na tushepu kwa mbali mama eh? Awe hata anavutia mama. Yule anavaa magauni makurukuru, yaani makurukuru. Mama, angalia bwana, utakuja kunipoteza, unaniingiza kwenye shimo. Yaani mwanamke mimi mwenyewe namwogopa, atakuwa ni ghost. Yey, mama, mama yangu niangalie, hebu angalia mimi kijana wako nilivyo handsome, unaenda kuniokotea misono bahari mama, misono bahari. Hebu angalia mama.
Bili, unavyosema misono bari utasema unajua kutafuta pesa. Huo msono bari ndo mzuri. Yaani, hebu angalia mimi nilivyoolewa na baba yako. Kwani mimi ni mbaya mwanangu? Ningekuzaa ukawa mtoto mzuri namna hiyo eh? Wewe usiangalie hayo. Nimeshakwambia fikiria na akili. Waacha kufikiria na sehemu nyingine bwana. Ah, wacha mimi niende hivi. Kwanza nianze kwa kina Hadija, alafu niende kwa huyo rafiki yangu. Huyu naye sijui nani. Sijui mjomba anarudi na hicho kianamke chake. Maanake mjomba naye aishiwi vituko. Yaani katoka hapa nimemfukuza sasa hivi, anarudi tena. Mjomba tutakuja kuona na wabaya jamani. Mjomba tutakuja kuuana kwenye hii nyumba ya mume wangu. Mjomba vipi? Niachie mimi mamake Hadija ni enjoy kwenye nyumba yangu jamani. Ah. Hawa ndugu wengine jamani, hawa visirani sijawahi kuona. He? We naye nini? Mbona kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi umekuja kufanya nini? Usikute umeleta nuksi dada, maanake nakujua mdomo wako kama choo. Ukiufungua tu hapa nakwambia wote twanuka. Mimi sina muda wa kukaa hapa na kuanza kusikiliza. Kama ni mambo ya Hadija, hey, mimi hapa siyataki au mambo ya Hadija. Na mambo ya Hadija hapa tumefunga mkataba. Umesikia mama? Sijui mama yake nani, sijui mama yake Bili, sijui mama mkwe wa nani, mimi sielewi. Lakini mambo ya Hadija hapa siyataki. Hapa sio mahakama ya kuamua kesi za mapenzi. Ah, kila mtu ana maisha yake nyumbani kwetu na kila mtu anajitegemea peke yake. Kwa hiyo Hadija kama kalimwaga huko, mimi sitaki kero. Hivi wewe mwanamke unaelewa kitu ambacho unasema? Unaelewa huo mdomo unavyofungua? Yani unaelewa? Eh? Unapata wapi nguvu ya kufungua? Nikikwambia unipe ile mahari yangu hapa unaweza ukanipa wewe? Eh? Mwanao ameondoka kule nyumbani, alikuwa halali nyumbani, nimemfukuza, sitaki kumuona. Eh? Na hicho ndicho ambacho nimekuja kusema hapa leo. Mama yake huko namna hii, huyo mtoto atakuwaje? Hauna maadili, hauna malezi, takataka eh? Kwani unafikiri nikiwatukana nakosea eh? Umeona kuna mahali ambapo nakosea? Hamna mahali ambapo nakosea. Uko namna hii eh? Unavaa mawigi kama ya kucharuka charuka wa wale watoto wadogo wanaojiuzaga kule barabarani, ndo ambao unavaa wewe. Kwa nini na mtoto wako asiwe ndo vile hmm? Unapokuwa na mtoto unabidi yani uwe na tabia za tofauti. Mama kweli anaweza akaamka amevaa hivi eh? Sikiliza we mama, maisha yangu mimi hayakuhusu na mavazi yangu mimi hayakuhusu. Mavazi ni nyumbani kwako, hapa niko kwangu. Naweza nikavaa kitu chochote ninachokitaka. Bibi we, kwa joto hili unataka nivae mkurukuru kama uliovaa wewe? Yaani umevaa utasema sijui unaenda wapi eh? Yaani we mama wewe, yaani mama mshamba wewe, yaani nikikuangalia juu mpaka chini utasema umekulia kwenye shida shida. Sasa umekuja kuzikamata kidogo, naona uendi. Kila mtu unaona wa kumnyanyasa. Sikiliza nikwambie mama, we fanya uende Fanya uende bibi. Huyo Hadija alichoka. Na Hadija kwa taarifa yako, wacha nikupe. Sasa hivi ana kibwana kipya. Hicho kibwana, hiyo ghorofa iliyomjengea. Kwanza ile gari uliiona. Wewe mwanao ana uwezo wa kununua ile gari anayoendesha Hadija. Hata hujashtuka. Na ukija kushtuka, jioni yako imefika mama. Jioni yako imefika mama, fanya uende. Changanya miguu mama mkwe, nenda. Ndo maana nasema wewe unamuuzaga yule mtoto. Yaani umemuuza tena mara ya pili. Na hilo tajiri ambalo limempata sasa hivi, omba Mungu nisilijue, kwa sababu nikilijua, yaani naenda kunya huko, Hadija atafukuzwa kesho kutwa. Atafukuzwa, yaani ataishi maisha ya kutangatanga. Omba nisiwepo hapa duniani. Nikiwepo atatanga na njia mpaka akome, kwa sababu hilo tajiri nikilijua nitasimama, nitasema huyu aliwahi kuolewa kwangu na vithibitisho vyote ninavyo. Alikuwa analala tu nje, ni kawaida yake. Kwa hiyo wewe uliyemwoa ni muda tu hajaamua kutoka. Nenda bibi we, acha kunisumbua hapa, umesikia? Kwanza muda kupoteza na wewe kwanza sina. Fanya uende, kwa sababu unanitia tu kikwiriki asubuhi hii. Basi hebu nenda,